Yes, uhali gani wewe mtazamaji wetu wa Voice Kitaa TV, na wewe ambaye bado hujafanikiwa kuwa mwanafamilia wa Voice Kitaa, fanya kusubscribe channel yetu ya Voice Kitaa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa za kimichezo pale tu zinapotoka, yani zikiwa hot hot. Na leo hii niko hapa kuhabarisha taarifa ya mwezi Fabrice Luamba Ngoma, mchezaji wa Simba Sports Club ambaye hivi siku za karibuni mkataba wake unakwenda tamati na Simba hawana mpango naye. Mimi ni Juma Nuh Ramadhani, the leader. Kiungo mkongwe wa Simba Sports Club Fabrice Luamba Ngoma ameimarisha nafasi yake kwenye mfumo wa kocha Fadlu Davids, hasa kwa kutumia uwezo wake wa kutanua uwanja na kutoa pasi zenye usahihi mkubwa. Ngoma amekuwa muhimu katika mfumo wa timu licha ya kutokuwa na mbio nyingi, akisaidia timu kuchezesha mipira na kwa ufanisi mkubwa. Uongozi wa Simba Sports Club umefahamu kwamba Fabrice Luamba Ngoma yupo katika hatua za mwisho za taaluma yake na hivyo wameanza mchakato wa kumtafuta mchezaji atakayekuja chukua nafasi yake. Karim Kieke Kimvuidi wa Orlando Pirates amependekezwa kama mchezaji anayefaa kuchukua jukumu hilo. Simba Sports Club sasa wanatafuta njia za kumshawishi Kimvuidi kujiunga nao ili kuimarisha safu yao ya kiungo. Uamuzi wa kumsajili unalenga kuhakikisha kuwa mfumo wa Fadlu unaendelea kuwa na wachezaji wenye uwezo wa kiufundi na waisaidie Simba kutimiza malengo yake ya mashindano ya ndani na kimataifa pia. Kama Simba itafanikiwa kumpata Kimvuidi, klabu hiyo itaweza kuhakikisha kuimarisha mbinu na uwezo wa timu, ikitarajiwa kwamba kiungo huyo ataziba pengo litakaloweza kuachwa na Fabrice Luamba Ngoma. Mashabiki wa Simba wana matumaini makubwa na mabadiliko haya, wakitarajia kuona timu ikifanya vizuri zaidi katika mashindano yote yajayo. Mimi ni Juma Nuh Ramadhani, niko hapa studioni na Bwana Mandela, na kama bado hujafanikiwa kusubscribe channel yetu ya Voice Kitaa TV, fanya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa za kimichezo pale tu zinapotoka, yani zikiwa hot hot. Bwana Sauti ya Simba, nafikiri umepata taarifa mbalimbali zinazohusu klabu ya Simba na Fabrice Luamba Ngoma na baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wakihitaji kuwaongeza katika hizi siku za karibuni, haswa hii wiki imekuwa ya moto sana.
Naam.
Fabrice Luamba Ngoma amekuwa ni mchezaji muhimili mkubwa wa klabu ya Simba, haswa anapokuwa katika dimba la katikati. Amekuwa akishuka kukaba na amekuwa pia akisaidia timu kupanda kwa kasi na kuipiga pasi za wide na pasi za mbele zenye macho, pasi sahihi. Anakwenda kumaliza mkataba wake na Simba hawana mpango naye, wanahitaji kumleta nani Kimvuidi kutoka Orlando Pirates ya Afrika Kusini. Pengo la Fabrice Luamba Ngoma litakuwa likubwa kiasi gani?
Cha kwanza Ngoma mwenyewe ndo alikataa kuongeza mkataba, kwani Simba alikuwa anataka kumpa mkataba mwaka mmoja, alikuwa anataka miaka 2. Ukiangalia Simba wameamua kutuma skauti wake waende kumwangalia kijana mdogo kutoka pale South Africa ambaye ni raia wa DRC Congo. Ana umri wa miaka 22 tu, ni attacking midfielder. Anacheza pale Orlando Pirates. Ukiangalia mtu kama Fabrice Ngoma ni mtu mwenye experience kubwa na ana experience kubwa katika mashindano ya kimataifa, sasa klabu bingwa na shirikisho. Ukiangalia historia yake kwa ufupi, Ngoma mpaka sasa ana miaka 30 na amecheza pale Raja Athletic Club na ameweza kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika. Ukiangalia Ngoma katika mechi zote za ligi amefanya mengi sana, sababu alikuwa anacheza dhidi ya hii, alikuwa na walifanya vizuri mpaka kusaidia timu yake ya Simba kucheza.
Fabrice Luamba Ngoma unaweza ukasema ni defenser kama alivyo Marcus Verratti. Ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuituliza timu na akaifanya timu icheze the way anavyotaka yeye. Swali langu linakuja Bwana Mandela, huyu kijana Bwana Keki hatujamuona the way anavyocheza sana katika hizi siku za karibuni. Fabrice tushamuona uwezo wake tunaofahamu katika ligi ya ndani, anafahamu vilabu vingi. Anaondoka Mkongo anakuja Mkongo. Je, Fabrice Luamba Ngoma anaweza kwenda kupata malisho katika vilabu vyovyote vya hapa ndani ya Tanzania? Maana wachezaji wengi wa Kikongo wamekuwa wakipenda kuja kucheza katika ligi yetu hivi sasa kwa sababu ya pesa na ubora wa ligi
Ndio, ukiangalia ligi yao ya pale
Kongo.
DRC Haina mvuto kama ya wengi wanakimbilia kwa sababu kuna japokuwa viwanja sio vizuri sana, lakini anaendelea sasa. Fabrice Luamba Ngoma nilitamani kuona bado akiendelea kubaki pale Msimbazi, sababu ni mchezaji ambaye anashambulia na ana ubunifu kwa kulinganisha na viungo aliletwa pale kama mtu ambaye anahitaji experience. Ukiangalia Okejepha hana experience sana kwenye masuala ya kushambulia. Ukiangalia Mzamiru Yassin hana experience, wangesaidiana kama viungo ya pale Simba wote wanne kufanya kitu kizuri.
Ngoma anaondoka, labda kwa taarifa ambazo wewe unazo, kwa sababu umekuwa ni mtu unayependa kuchambua wachezaji wanaokuja kucheza katika ligi yetu. Kijana huyu amezaliwa tarehe ngapi
Kijana huyu kwanza amezaliwa Machi 15,
na jina lake kamili?
anaitwa Karim Kiekie Migwi.
Kivuidi. Ni mchezaji ambaye amekuwa akisifika sana na Fadlu Davids, na mpaka alipopeleka ripoti yake katika bodi ya Simba usajili, amesema anawahitaji vijana hawa watatu waliopeleka majina yao, na pamoja bwana Kivuidi naye yupo na ndio anayeonekana kuwa mrithi wa Fabrice Luamba Ngoma. Fabrice anaondoka katika ligi ya Tanzania na pengine anaweza kupata nafasi katika timu yoyote hapa Tanzania, ila Fabrice tunafahamu uwezo wake na hakika hatuweza kukosa timu ambayo itakuwa ni za level za juu.
Hawezi kukosa timu hata kama anaweza kucheza na level tofauti au nje ya, sababu ni mchezaji ambaye tayari sifa lake ishakuwa kubwa, amefanya makubwa hata ligi ya vijana. Mpaka sasa ana goli moja na ni mchezaji ambaye ana mchango mkubwa sana katika timu. Hata timu ikiwa inaongoza, ikiwa iko nyuma au inatafuta ushindi, anapambana kwa hali na mali ili kuokoa timu wakati
Naam, hiyo ni sauti ya Simba Bezi ya Bufa. Bwana Mandela nilikuwa naye hapa studioni. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe channel yetu ya Voice Kitaa, fanya kusubscribe ili uweze kupata taarifa za kimichezo pale tu zinapotoka. Mimi ni Juma Nuhu Ramadhani Zelida.